Tunayo furaha kubwa sana hii leo kumtangaza Betway kuwa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba na mdhamini mkuu wa klabu ya Simba. Ni faraja kwetu kuona tumepata sio tu mdhamini bali ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Hiyo kwetu ni jambo ambalo limetufariji pakubwa na ni jambo ambalo tumeona kwamba linatuongezea thamani sisi Simba Sports. Tunakuwa tuna uwezo wa kumsajili kwa sababu tuna jeuri ya fedha kutoka Betway. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wamepata kampuni bora sana ya kubeti. Yaani hii ni kwanza ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Ndani yake haina longolongo hata kidogo. Mashabiki wetu tumewaletea kampuni nzuri mno ya kubashiri, kampuni nzuri mno ya kubeti. Watatajirika kupitia Betway. Na sisi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yeyote, tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi katika kampuni ambazo zina odds nzuri, basi ni Betway. Maana yake ni kwamba watu wetu sasa watafurahia mema kutoka Betway.
Ni fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba inaungana na vilabu vya Manchester City, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hili, lakini pia pengine ni thamani na
Kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara hapa Tanzania. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi. Inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supplier kwa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi cha maandalizi kuelekea Egypt.
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki mbili kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine.
Hatujaona vyuma, lakini
Ahmed, hii Betway ina uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilivuruga sana mitandao?
Tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema sijui ni herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1 2 3 4 5 6, herufi 6 ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri yao. Jitihada.
Kiu,
kwa maana ya Faisal.
Kwa maana jitihada.
siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Feisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa.
Yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari hii. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuomba ndugu zangu waandishi wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Feisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji bure, wala sio Soa, ni kweli mmempewa bure?
Msemaji, sanduku linafunguliwa lini?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba Mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Soa mmepewa bure jamani?
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Soa, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba wame mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Stars, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Soa aje Simba Sports Club. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Soa. Ehe, nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Soa huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Soa, lakini bado angetamani kuwa na Soa. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika. Mmepewa bure.
Mmeomba
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
au unasema mnapenda vya bure?
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Soa. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana. Ngoja niangalie tarehe kwa lini.